Habari za wakati huu na karibu Amanzi TV. Mimi ni ripota wako wa nguvu kabisa wa mambo ya kisiasa, naitwa Nurdin ama wanapenda kuniita Nurash. Leo tutakiangalia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na baada ya Tundu Lissu kuwasili nchini kutokea nchini Ubelgiji, kulikuwa na mkutano wa hadhara ambao uliokutanisha wanachama wa CHADEMA, na katika mkutano huo wa hadhara Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kuongea maneno kadhaa kuhusu chama ambacho kipo madarakani. Tundu Lissu alisemaje na nini alikiongea katika mkutano huo?
Sasa ndugu zangu, hayo maneno kwamba rais ndio anayeamua mambo ya kodi yote na tozo na kadhalika, tumetoka nayo mbali sana. Tumetoka nayo in fact tangu mwaka 1926 tulipopata bunge la kwanza la Tanganyika, bunge lile la Legco. Hayo maneno kwamba rais ana mamlaka, hakuna kitakachoenda bungeni bila kwanza cha fedha, bila kupata ridhaa ya rais, ilitokea kwenye hiyo katiba ya kwanza ya Tanganyika iliyoleta bunge la Legco mwaka 1926. Ni maneno yalikuwa yanasema, hakukuwa na rais wakati huo, alikuwa governor. Kwa mwaka 62 wakati tunapata rais Nyerere na watu wake, penye governor wakaondoa wakaweka rais. Wamekuwa na mamlaka ya kutoza kodi aliyokuwa nayo governor wa kikoloni. Matokeo yake ni haya: kila unachonunua dukani kina tozo lukuki. Kila kilichotengenezwa kwenye viwanda vya humu nchini au kilichoagizwa nje ya nchi au kilicholimwa kwenye mashamba yetu hakifiki Tandika, ndio penye soko la nafaka, sio? Hakifiki Tandika bila tozo, na anayeamua. Kwa hiyo kama kweli mmechoka maisha magumu, jibu ni katiba mpya. Haitakuwa katiba mpya isipomnyang'anya rais mamlaka haya, na ni mengi, ni mengi ajabu. Ardhi hii, ardhi niliyosimama hapa, hii ardhi ambayo tuko hapa na ardhi nyingine yoyote ya nchi hii, sheria ya ardhi inasema ni mali ya umma, ile inashikiliwa na rais kwa niaba yetu. Sasa msiojua sheria nitawaambieni. Sheria inaposema mtu anashikilia mali yako in trust, maana yake ni kwamba anaweza kuiuza. In fact, hana tofauti kubwa na mmiliki wa hiyo mali. Kwa sheria inaposema rais anashikilia ardhi ya Tanzania in trust for Tanzanian people, anaweza kuiuza. Sheria inaposema rais anashikilia mali asili za Tanzania zote, maji, wanyama, nini, in trust. Mamlaka ya aina hii yametunyang'anya sisi wananchi nguvu. Kila mmoja wetu amekuwa ombaomba, kila mmoja wetu ombaomba. Rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, kila mmoja na kabakuli kaombaomba. Sasa kama tumechoka kweli, kama kweli tumechoka, ni katiba mpya, ni katiba. Bila katiba mpya halitawezekana. Bila katiba mpya hakuna kitakachowezekana, niwaambieni. Bila katiba mpya hatutapata tume huru ya uchaguzi. Na hili swala la katiba mpya lina umri leo wa miaka 32. Lilisemwa rasmi mara ya kwanza na Jaji Mkuu Francis Nyalali Ambaye alipewa jukumu na Rais Mwinyi la kukusanya maoni juu ya Tanzania ya vyama vingi. Pendekezo muhimu ambalo CCM walikataa tangu mwanzo, katiba mpya, likarudiwa na Jaji Kisanga mwaka 98, likarudiwa na Jaji Mark Bomani mwaka 2003, likarudiwa na Jaji Warioba miaka ile ya Kikwete. Na miaka yote wanapiga chenga, wanasema katiba haikuwekei ugali mezani, katiba inakuletea tozo lukuki, na kwa hiyo inakunyima ugali mezani. Kwa hiyo nilipotangaza kurudi, nilisema nakuja kwa ajili ya kazi, na kazi ni moja: kutengeneza nguvu ya umma wa taifa la Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Mwenyekiti wetu na chama chetu tumefanya kazi kubwa sana ya kuzungumza na Rais Samia.
Usikose kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi. Subscribe na weka bell button ili uweze kuwa karibu nasi. Amanzi TV is everybody's choice.